Ni afisa dawati la jinsia wilaya ya Buhigwe. Tumekuwa tukipokea taarifa za wanawake kupigwa na wanaume pia kupigwa, na watoto wanaotelekezwa na familia. Aidha, mtoto anaweza akatelekezwa na baba au akatelekezwa na mama. Kwa wanaopigwa, anaweza kaja mwanamke pale akaripoti amepigwa. Hatuwezi kumsikiliza yeye akiwa peke yake, lazima tumuitishe yule mwanaume kwa kumwandikia samasi ili waje tuwasikilize wote wakiwa wawili. Maana unaweza kumsikiliza mwanamke ambaye ameleta taarifa ya kipigo akaeleza tofauti kwa kujitetea yeye, si mwanaume anakuwa hayupo, kwa hiyo anajitetea yeye peke yake. Ila wakiwepo wote wawili, mtamsikiliza baba, mtamsikiliza mama, kwa nini kile kipigo kimetokea.
Kesi ambazo zinaongoza kwa wilaya ya Buhigwe ni pamoja na utelekezwaji wa watoto. Kesi hizi zinawafikia dawati la jinsia kwa kiwango kipi?
Kesi za utelekezaji zinatufikia sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu nisemee wanaume labda wa wilaya ambayo nipo, wanaume wengi wanakuwa wanaondoka, wanaacha familia, wanaenda huko mikoani kwa ajili ya kutafuta vipato. Baada ya hapo sasa, wakishafika huko hawakumbuki familia zao, wanaacha zile familia zikiwa na kina mama pekee. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo wilaya ya Buhigwe. Changamoto hiyo ni kubwa, wanaume wanatelekeza sana watoto. Kwa hiyo inakuwa vigumu kuwapata kwa wakati ili tuweze kuwakalisha pamoja jinsi ya kutunza familia akiwepo mke na mume.
Kwa hiyo mnapokuwa mmepokea kesi za namna hiyo, ni kwa jinsi gani ambavyo mnamsaidia huyu mtoto ili aweze kupata haki zake zote za msingi?
Tukishapokea taarifa labda ya utelekezaji wa mtoto na yule mtoto labda amekosa mahitaji muhimu ya shule, tunawasiliana na ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii kama atakuwa na fungu, wanamsaidia yule mtoto pamoja na yule mama aliyotelekezwa ili mtoto aweze kuendelea na masomo.
Hali ya watoto wa mtaani ikoje kwa wilaya ya Buhigwe?
Hali ya watoto mtaani ni nyingi, kwa sababu unaweza ukapita mtaani ukakuta ni watoto wanazurura, watoto hawaendi shule. Ukimuuliza kwa nini huendi shule, anasema sina daftari, sina uniform. Ukimuuliza wazazi wapo, anakuambia ninaye mamangu tu nyumbani, baba alisafiri, labda ana miaka 3, 4 hajarudi nyumbani. Kwa hiyo mamangu anashindwa kuninunulia vifaa vya shule ili niendelee na masomo. Tunazidi kutoa elimu kwenye mikutano au kwenye vikundi vya, kuna vikundi ambavyo vimeundwa hapa Buhigwe. Kwa hiyo tukikutana na hivyo vikundi au kwenye mikutano, tunazidi kutoa elimu ili wazazi wakae na watoto wao wawalee wakiwa pamoja na watoto waweze kufanikiwa katika mambo ya shule.
Ni kwa namna gani ambavyo dawati la jinsia mnasimamia na kuitekeleza sheria ya ulinzi wa mtoto?
Ulinzi wa mtoto, tunavyoelezea ulinzi wa mtoto, maana ni jukumu la mama, baba na serikali pia. Kwa hiyo mwenye jukumu la kulea mtoto so baba tu au mama tu. Mimi naweza nikakuta labda mtoto yupo kwenye mazingira magumu, siwezi kumwacha kwa sababu sio mtoto wangu. Kwa hiyo jukumu letu tunalolifanya ni kuhakikisha yule mtoto anapata mahitaji yake yote ya msingi.
Wito wako kwa wazazi na walezi wa watoto hawa ambao tunawazungumzia kwa hivi sasa ni upi?
Wito wangu ni kwamba wazazi wajitahidi kuwalea watoto wao kwa njia zile zinazopaswa kuwalea, wasitelekeze watoto wao, kwa sababu watoto ambao tunao ni tegemeo la taifa la kesho. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wazazi kwamba wawe makini na kulea watoto wao na kuwafundisha maadili yaliyo mema.